Niwaombe sana wazee. Kuna wadada siku hizi ukishapewa tu kiinua mgongo chako wanawanyemelea wazee wangu. Wanamwacha bibi peke yake, unaenda kuchukua kasichana kadogo unakuwa nako baby baby baby. Wewe babu ni mzee anakuita baby. Ujue hapo anataka hela yako. Hakuoni kama wewe ni baby, ila anataka pesa ile ndo baby. Wazee oye. Kwa pesa ile ndo baby, sio wewe mzee na mvi zako na nini. Anakuita baby kwa sababu ya hela ulionayo. Umelipwa kiinua mgongo baada ya kustaafu ualimu. Unamwacha mzee mwenzako ambao mlianza miaka ya 40 kuishi pamoja mpaka leo hii, unaenda unachukua kakijana kadogodogo kakijana kabinti, unakwenda kushughulika nako huko na kuishi nako. Matokeo yake unatengeneza mazingira magumu kwa bibi pale pembeni. Mwisho wa siku wewe mwenyewe sasa badala ya kuishi vizuri na mabinti, wewe ndio unapoteza maisha. Na vijana kweli ni watukutu. Vijana watukutu sana. Wakimng'ang'ania mzee, mzee utashughulishwa mpaka unapoteza maisha. Akina mama, uongo kweli? Wazee wangu mtanivumilia. Wanakushughulisha mzee wangu hapo, mwenye katibu na mwenyekiti. Wewe kwa kazi, wewe ulianza kutumika miaka ya nyuma, leo hii ukitumika tayari unakwisha tu dakika 2. Uongo wazee wangu? Yaani dakika chache kwa heri. Kwa hebu tujipange vizuri. Hawa 54,000 kwa kweli ni akina mama ambao ni sawa na asilimia 6.5. Umuhimu wa wazee. Mimi nawatetea wazee kwa kuambia jamani, msichukue hawa watu ili muweze kuishi kwa muda mrefu.
Ukikaa na mzee atakwambia mwaka fulani kulikuwa na tatizo hili, tulikabiliana nalo hivi. Mwaka fulani tulikuwa na njaa kali, tuliishi hivi. Lakini pia wazee hao watakwambia unaumwa nini, mgongo, dawa ile pale. Lakini sasa hivi ukimwona mzee unaona kama vile ni mzigo. Wazee ni dhahabu, tuendelee kuwatunza.